Sawa, hamna shida.
Hapo.
Tena mzee wangu.
Hapo nashukuru.
Haya, shukrani.
Unga chini mti mkavu. Asante sana kwa hili.
Gonga chini mti mkavu. Uwa ashindwi kazi. Nipo tayari kumtoa hata mamangu mzazi ili malkia wangu furahi.
Safi sana, nimefurahi.
Jumatano nikikuona unacheza wewe.
Ukiwa mbele kwa madhabahu unapaswa simama. Shika hapo.
Angalia.
Angalia ndio.
Uwe makini hapo panateleza.
Hatari hapo.
Kata vizuri tu hiyo.
Shika vizuri hapa.
Ah.
Wanje angumira mugendo. Ompamani gawe ntare makutwara. Ai Yesu wanje ngumira mugendo. Ompamani gawe ntare matwara.
Lisa, unajua kuimba wewe.
Vipi?
Yaani una kipaji. Aisee ni mwimbaji.
Kiwa kwa Yesu nakosa nyimbo? Hapana.
Na kwa hali hiyo lazima uende mjini.
Kiwa na kipaji chako unapata nao na nili basi. Ai Yesu wanje ngumira mugendo.
Komaa. Imejaa.
Ai Yesu wanje ngumira mugendo.
Haya bwana, imejaa. Watu na vipaji vyenu.
Sini.
Inua vizuri. Weka hapo. Hapo eh. Sogeza hiyo. Sogeza hapo. Binuke.
Naishikilia.
Wewe unashika mimi nachota. Ah, hakanana. Akanana kaire kana. Akaire.
Lisa. We Lisa nini? Lisa!
Ndio Ludo. Bwana, kama nilivyokuambia. Mimi bwana hapa dukani kwangu unajua sielewi. Yaani mpaka najiuliza, yaani kuna wakati mwingine najuta yule mfanyakazi wangu sio kwa nini nilimfukuza. Kwa sababu kile nilichokuwa nakizania kule labda pengine yeye ndo sababu ya biashara kutokuwa kwenda vizuri, lakini bado hata mimi mwenyewe naona yanatokea yale yale. Umeona? Kuwa hivyo kwa sababu hata mimi mwenyewe nimejaribu kukaa humu. Kile nilichokuwa nakiona kwa mfanyakazi wangu ndicho kinachojirudia sasa hivi.
Na nilikwambia, yani umeweka duka eneo hili, kijiji hiki, lazima haya yatatokea. Na hili tatizo haliwezi kuisha leo wala kesho.
Ila kuna kitu kimoja ambacho mimi nakihisi hakipo sawa. Kuna huyo bwana huyo anajiita Gonga Chini, sijui Gonga Chini, Mti Mkavu na yule Bimoza yule. Wale watu naamini sio watu wazuri. Nina mashaka nao sana.
Nilikwambia wale watu sio wazuri.
Yaani ndugu yangu huwezi amini wale watu kila nikiwauzia. Yaani kija nikikaa nikitulia nikipiga mahesabu yangu naona hayaendi kabisa. Eh bwana karibu.
Vipi kiongozi?
Safi, hali vipi?
Rudi vipi?
Ah, fresh shwari.
Naona mpo mnajadili kidogo.
Tupo hapa tunajenga
kidogo, si unajua? Karibu.
Sasa leo nipatie sabuni kwanza.
Sabuni? Sabuni gani?
Lakini sabuni ya unga ile.
Ah, sabuni ya unga naona leo sina ndugu yangu. Sina kabisa.
Umeshiwa? Sisi hapa mnaziona?
Bwana Mti Mkavu. Bora tu nikwambie ukweli ndugu yangu, sitaki kuwa msiri kwako. Yaani kila nikikuuzia bidhaa zangu naona kuna baadhi ya vitu vinakuwa viendi sawa. Kwa hiyo ndugu yangu nikwambie tu ukweli. Mimi bana sihitaji tena kukuuzia bidhaa zangu. Hivyo tu, kwa hiyo siuzi.
Kwa hiyo unagoma kuniuzia kisa duka lipo kwako tu basi ndio?
Nilijua ni lazima utasema hivyo, lakini ukweli ni kwamba sihitaji kukuuzia wewe. Na sio kama sihitaji kuuzia watu wengine, ila isipokuwa wewe tu. Maana sikuelewi.
Oh.
Yeah.
Lakini si umesha
Nisikilize. Nitakacho kuja kukifanya utakuja kujuta.
Kwenye duka langu tena bro.
Nakwambieje, utakuja kujuta. Mimi ndio Mr. Mti Mkavu, gonga chini. Nitakuonyesha.
Mr. Lumbo. Bidhaa yangu sikuuzii.
Achana naye yule. Mimi nilijua tu atakuja yule.
Achana aende huyo, anazingua kweli.
Gonga chini, atagonge juu.
Akapiga yeye, utajua mwenyewe na maisha yake.
Oa, baadaye basi.
Eh bana, poa ndugu yangu. Shukrani, karibu tena. Haya, sawa sawa.
Rugate, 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 Rugate.
Ulungwate. Tunakupatia kazi, na hii kazi uifanye kama tunavyotaka, na makazi yako yatakuwa kwenye mti mkubwa, sio kwenye nyumba. Tunahitaji utuletee mimba za kina mama, vizazi vya kina mama na watoto wachanga watakaozaliwa sasa. Kazi imekwisha, kazi imekwisha. Lazima tukamate mji. Kazi imekwisha. Lazima huu mji uwe chini yetu. Kazi imekwisha. Lungwate! Lungwate! Lungwate!
Na miaka 40. Lakini na mtoto huyu mmoja tu.
Kwani tatizo ni nini?
Sio tatizo ni nini? Tatizo ni mji huu. Yaani mji huu ni mzito.
Shida una kizazi au?
Kizazi kipo mama.
Lakini huu mji ni mzito. Unapoingia hivi unatakiwa ujipange kwa kweli. Kwa sababu unaweza ukasema kwamba mimi nazaa, lakini mwisho wa siku ndio mambo yanakuwa kama hivi. Nina mtoto mmoja.
Haswa hiyo kweli. Nasikia hiki kijiji ukiingia we mgeni kutoka inakuwa ni ngumu. Kuna wachawi, kuna wanga.
Hey.
Hapa tumpate tu mtumishi wa Mungu atusaidie. Nyie mnaonaje?
Ni kweli. Sawa. Mimi nimepoteza mdogo wangu akiwa anajifungua mtoto wa kike. Mji huu tafuta tu solution.
Kwa hiyo suluhisho ya haya yote ni nini?
Mchungaji, tumtafute mtumishi wa Mungu.
Yaani mimi natamani nitoke kabisa kwenye mji huu.
Huwezi bila mchungaji.
Kutoka uwezi. Yaani ni afadhali tufanye mpango kwa kweli, tumtafute huyo mtumishi. Ili huyo mtumishi akisema aje na sisi tutaokolewa. Watoto tutazaa. Kwa sababu miaka mimi 40, hebu angalia jamani, eti kitoto kimoja kweli jamani.
Mchungaji ndo atakayetusaidia. Bila mchungaji hatuwezi lolote, maana mji huu unawanga kama nini.
Na mji huu mzito sana.
Basi mimi nimeafikiana na yeye tukatafuta tu mchungaji, niko tayari.
Sawa. Sawa. Yaani hapa tutafanya mpango hivyo, tutafute mchungaji aje kukomboa hichi kijiji. Lakini bila hivyo kijiji hichi, yani mimi nimeingia muda mrefu.
Hapo ndo tutaweza.
Lakini ndio sasa hivi nakuja kupata mtoto. Na mtoto mwenyewe ndio mmoja. Hebu niambie, miaka 40. Hivi kweli?
Mwenzangu pole.
Vipi mume wangu?
Mke wangu.
Ndio. Mbona umeshtuka sana?
Nimeota ndoto nzito sana.
Ndio.
Lakini nahisi sio ndoto, ni maono.
Amen.
Nimesikia sauti ikiniambia yanipasa niende.
Amen.
Kuna mji ambao watu wanasumbuliwa na chuma ulete, na nguvu za giza, mimba zinaharibika, vizazi vinaliwa, wanahitaji msaada wangu.
Wameonewa
Hii ni sauti ya Mungu.
Ni sauti ya Mungu. Najua ni Mungu amesema na wewe
kabisa.
Sasa inabidi uende ufanye yale Mungu aliyokusudia kuyafanya. Itii sauti ya Mungu.
Yanipasa niende.
Ukiona Mungu amekuonyesha hayo, ana makusudi. Uende ukawaokoe wale watu. Ni wakati sasa wa Mungu umefika wa wewe kwenda kuifanya kazi ya Mungu.
Kuna kipindi ilishawahi kutokea. Kisha kutokea jambo kama hili.
Amen.
Yanipasa niende. Maandiko yanasema utii ni bora kuliko dhabihu, maana uasi ni sawa na dhambi ya uchawi. Yanipasa nitii sauti ya Mungu kaokoe roho za watu.
Amen.
Mke wangu. Vipi, nimekwambia ukae ndani, mbona umetoka nje?
Joto mwanangu, joto.
Basi pole, taratibu. Taratibu mke wangu. Taratibu. Katika kaa. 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 Nyosha mguu. Pole mke wangu, pole. Pole, pole mke wangu. Ngapi huu? Nzuri kabisa. Ngoja nikutengenezee uji. Ndio hapo.
Hapa. Jikaze mke. Pole mke wangu, nakutengenezea uji sasa hivi hapa. Mke wangu. Pole. Jikaze mke wangu, jikaze. Jikaze. Jikaze.
Naumia sana mume wangu.
Pole, najua mke wangu, pole. Pole. Pole mke wangu. Pole. Pole mke wangu, pole. Jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze mke wangu. Jikaze, jikaze. Jikaze. Jikaze mke wangu. Jikaze, pole. Pole mke wangu, pole. Pole mke wangu. Pole mke wangu. Pole. Pole mke wangu. Ngoja nikuletee hospitali basi. Kwa msamaria hapo.